Karibuni sana katika chaneli yetu ya EipInternation. Kwanza kabla tujaendelea, nipende kuwatakia heri ya mwaka mpya. Na leo tutakwenda kuangalia namna ambavyo utaweza kulinda simu yako kwa kutumia njia nyingine ambazo huwa zinakuja na simu. Lakini kabla tujaendelea tena, naomba uweze kusubscribe katika chaneli hii kwa kugusa maandishi mekundu ambayo yapo chini ya video hii. Na ukishagusa itatokea kengele, alama ya kengele, utaigusa ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila tunapoweka video mpya. Katika kipindi cha leo au katika topic ya leo, tutakwenda kuangalia ambavyo watu wengi wamezoea kutumia pattern, password pamoja na pin code ili kulinda simu zao. Lakini kwa udhahiri au kwa uhalisia wake huwa hawalindi simu zao, na inasemekana kwamba huwa wanalinda tu dhidi ya watu ambao wataweza kugusa simu zao na kuangalia siri zao, dhidi ya watoto na vitu vingine. Lakini kuna wengine ambao wanaweza pia wakatumia simu yako hata kama umeweka password. Sasa tukaangalie ni njia gani ambazo nyingine utazitumia ili kuweza kulinda simu yako. Kitu cha kwanza unaponunua simu au unapopata simu aina ya smartphone. Kwa nini smartphone? Tunasema smartphone kwa sababu smartphone ni aina ya simu ambayo imekuwa developed, yani imekuwa imeendelezwa sana. Mfano, smartphone huwa zinatumia mifumo endeshi. Kwa mfano kuna Android, kuna Mac OS, alafu pia kuna smartphone ambazo zinatumia Windows. Lakini kwa asilimia kubwa hasa wa Afrika na watu wengine pia huwa wanatumia smartphone zenye mfumo endeshi ambao ni Android. Sasa kama simu yako unayotumia ni Android, unatakiwa utambue kwanza inakuwa imeunganishwa moja kwa moja na mfumo au mtandao unaoitwa Google. Automatic inakuwa imeunganishwa, na ndivyo ilivyo kwa sababu Android ni mfumo endeshi unaomilikiwa na Google. Sasa kwa hatua ya kwanza tutakwenda kuangalia ni jinsi gani utaweza kulinda simu yako tofauti na password. Kitu cha kwanza unachotakiwa kuhakikisha ni kwamba simu ulionayo, yani hiyo smartphone yako, je, ni yako kweli? Utajuaje sasa kama ni yako? Kitu cha kwanza ili kujua kama simu ni yako, utaingia kwenye setting ya simu yako, utatafuta setting iko wapi. Ukishaingia kwenye setting, utaenda sehemu inaitwa accounts. Utafuta accounts hii hapa, ukiiona utatouch. Ukishaingia kwenye sehemu ya accounts, kutakuwa na account mbalimbali ambazo umejiunga, lakini tutakayoangalia hapa muhimu ni Google. Utatouch hapa kwenye Google, utaangalia, utakuta email. Email itakayojitokeza hapo kama ni ya kwako, basi tambua pia simu itakuwa ni ya kwako na itakuwa inatambulika duniani kote, mpaka Google watakuwa wanajua kwamba hiyo simu unayotumia ni ya kwako. Na nimeonyesha hii kwa sababu katika simu zetu kitu muhimu cha kwanza ni email. Email ndio huwa inafunga watu wengi. Unaweza ukauziwa simu ukatumia bila kubadilisha email, kumbe email ilikuwa ni ya mtu mwingine. Ina maana hiyo simu huna umiliki nayo. Hiko ni kitu cha kwanza cha kuangalia kuweza kuimarisha ulinzi wa simu yako. Kitu kingine unachotakiwa kuangalia, utatoka hapa utarudi mwanzo, utaangalia, je, simu yako ina Play Store? Utaenda kwenye menu, utatafuta Play Store, application ya Play Store, utaitouch kama ipo. Lakini ukishaitouch unaenda kuangalia level ya ulinzi wa Play Store, je, inafanya kazi? Utaenda kuna hivi vialama kama vistari vitatu, utatouch, Itaonyesha email yako hapo juu. Ikishaonyesha email yako hapo juu, utaenda sehemu imeandikwa Play Protect, utaitouch. Utaangalia, je, kitu ambacho kimeandikwa scan device for security threats kimewekwa on? Kama kitakuwa kimewekwa on, kitakuwa na alama ya kijani kama hivi, na kama kitakuwa off kitakuwa hivi, kitakuwa kimejizima kama hivi. Ina maana simu yako hapa itakuwa haina ulinzi wowote dhidi ya device, dhidi ya application zozote ambazo zitakuwa zinaingia katika simu yako. Kwa hiyo utaiweka on. Ukishaweka on itakuwa kama hivyo. Nini umuhimu wa hii process? Hii process inakusaidia kwamba usiwe hacked, yaani simu yako isiwe hacked, na pindi itakapokuwa hacked itakujulisha automatic kwa kuangalia hii kipengele ambacho kimeandikwa looks good, no harmful app found. Tumemaliza, hiyo ni hatua ya pili. Utarudi mwanzo. Ukirudi mwanzo utaingia tena setting, hatua ya tatu. Utaenda tena pale pale setting hapa, utatouch. Utaenda sehemu imeandikwa security, utatouch. Security wengi kune security waga wengi waga wanaikaga sana pattern, password, wakijua kwamba wanalinda simu zao, lakini sio kwa kiwango kinachotakiwa. Ukishaingia sehemu ya security, utaenda sehemu imeandikwa device administrators, utatouch. Utaangalia kuna device administrators. Kwa mara ya kwanza ukifungua kama simu ni mpya, utakuta tu hiyo imeandikwa find my device. Find my device, hakikisha imekuwa checked, yani imeweka alama ya tiki. Ikiwa ina tiki inakuwa kama hivyo, ikiwa na tiki inakuwa kama hivi. Hii nyingine ya pili ni kuongeza. Utachagua wewe unataka kuongeza ipi ili kuweza kulinda simu yako zaidi. Na hii find my device itakusaidia pindi ambapo utakuwa umepoteza simu yako au imeibiwa au umeipoteza kwa bahati mbaya huwezi kuiona. Hii find my device ndio itakusaidia kuweza kupata simu yako pamoja na ile email ambayo tumeiona mwanzo. Na hii application huwaga inakuwa automatic kuna simu inakuwa inakuja nayo, au unaweza pia ukaidownload ikawa kuna application kule ikaonekana. Okay, utarudi tena mwanzo. Pia utahakikisha kwamba katika simu yako hakuna application yoyote ambayo hujaiweka wewe. Yaani ukiangalia application ukaona application ambayo hujaiweka wewe, basi jua hiyo sio application, itakuwa ni spyware ambayo itakuwa inakuchunguza na sio application kama unavyofikiria. Baada ya kuangalia video hii, chini ya maelekezo description, touch expand button chini ya video hii nimekuwekea link ili uweze kuangalia video inayofuata baada ya hii. Usikose. Pia usisahau kusubscribe.